Nitazungumzia kuhusu rental income tax. Katika rental income tax imezungumzia wale walioajaliwa kwanza, malandlord na wenye nyumba, wenye viwanja. Ina propose from 7.5% to 10%. Sasa basi, landlord atatoa wapi the 10%? Meaning kwamba landlord hiyo 10% ya rental income ataiweka kwa tenant, mpangaji wake. Tumeelewana hapo? I believe Mr. Omido is around, eh? Mr. Omido, are you there? Kwa sababu yeye ni mmoja katika nyumba. Sasa katika umati wote tunaona hapa katika congregation hii, hakuna mtu analala kibarazani, kila mtu anaishi kwenye nyumba na analala kwenye nyumba. Meaning kwamba ile nyumba yako ikiwa affected the rental tax income from 7.5% to 10% itaingia mifukoni kwa wapangaji. Landlord hata feel the pinch, isipokuwa ataiweka kwa mpangaji wake, so mpangaji ndiye atalipa the 10%. Tumeelewana? Tukirudi, are you okay? Tukirudi tena, wamesema wataweka tax katika digital finance income. Kenya is number 2 katika consumption ya digital platform worldwide. Tusidanganyane. Kenya is number 2, leave alone Europe, the African continent, the Latin America. Kenya ni namba wawili katika consumer ya digital platform as far as digital is concerned, IT is concerned. Sasa basi, wakisema kwamba wataipatia mamlaka KRA ya kuaccess information yako ndani ya M-Pesa yako, that is a violation of Article 31 of the Constitution. Mr. Speaker, that's a mass gross violation of Article 31 of the Constitution. Si maneno yangu, kwa mujibu wa utaratibu wa katiba jinsi inavyosema. Article 31 imetupatia privacy na 1B ikatuambia there is no information either family matter supposed to be disclosed. Lakini KRA wakiingia katika M-Pesa watakuwa wana uwezo wa kuona transaction zako, ukilipa supermarket, ukilipa school fee, ukilipa nauli. Sasa basi itatolewa from 16% to 40 plus percent. Ikiwa basi finance bill itapita, itakuwa 40% transaction rate tutakuwa tunafanyia kwenye M-Pesa. Mr. Speaker, are you okay with that? Tukiendelea tena, kitu kinachotuma zaidi kama sisi wa Kenya, Mr. Speaker and Mr. Chairman, ni Land Amendment Bill. Land, excuse me, Mr. Mule, Mr. Repen, I need your attention please, kindly. Mr. Speaker, kinachoniuma zaidi ni the Land Amendment Bill ya 2026. The last time ilifanywa amendment ni 2002, ikafanywa 2012, sasa hivi wanaifanya amendment. Nikiangalia watu wengi hapa, mashamba wanaokaa nayo kule reserve ni ya mababu zao. Wengi wamerithi mashamba kutoka kwa wazazi, baba zao, babu zao, vijukuu, vitukuu na vilembekeza. Sasa serikali inakwambia katika land hiyo hiyo ulikuwa umeona kutoka kwa babu yako, kutakuwa kuna freehold, kutakuwa na leasehold. Hiyo yes, utalipia. Hata kaburi uliomzika nyanyako babako utalilipia, kwa sababu umemzika katika central land ya ile nyumbani tumerithi kutoka kwa babu zetu. Sasa basi, tenure ya leasehold na freehold ni 99 years. Kwa mujibu wa sheria ya katiba inakwambia 99 years ikisha ya leasehold unatuma application for renewal. Sasa serikali itaamua na ardhi yao, je, tutarenew tumpe Matano ama atarenew tumpatie mtu mwingine? Sasa ardhi itakuwa ina control na serikali katika makaribio ya 2027 finance bill. Hiyo tukubaliane.
You have 1 minute.
Thank you very much.
1 minute, please proceed. You have 1 minute.
So that is the Land Amendment Act. Yale mashamba tunakuwa tunajivunia hayapo tena. So tujihesabu kwamba sisi tutakuwa squatters in our own land. Hiyo tukubaliane. Hiyo tukubaliane. So the finance bill is a monster, is a white elephant in the room. Wasituambie kwamba wanahitaji budget ya kurun serikali. Hapana, wao wanaita tax reform. Sisi tunajua ni repayment debt bill. Wao wanatafuta vile watapata pesa ya kulipa madeni yao na wapate pesa ya kampeni come 2027 na itatoka.